Mambo
Safi tu za kwako.
poa tu. Nimeona kama tumeangaliana. Mimi nashuka au napandisha, tumeangaliana hapa kidogo. Sasa mimi hapa nilivyoona kwamba tumeangaliana, nimeamua nikutongoze.
Makubwa. Haya, nitongoze.
Basi nitongoze, unanitaka. Unanitaka. Unajua ile nyimbo? Sasa mimi ndio nishakutaka. Sasa naanza kukutongoza kama ifuatavyo. 1, 2, 3. Mimi hapa mwenzako, jina langu naitwa Kobelo. Kwa jina lingine AK yangu Love Love. Mtaani kote ananijua mzee wa Malawi Dovi.
Sawa.
Sasa kingine boko hizo nakushushia, vingine mimi hapa nikilala na kuona kwenye glass, na nikinywa maji na kuota.
Sasa ukilala wanionaje kwenye glasi?
Nani tena nishachanganya kimbelembele cha kutongoza hiko.
Eh eh.
Sasa mimi hapa kingine nini vile mistari inanitoka.
Umesahau tena.
Mimi hapa nilikuwa nakuomba tuwe mtu na mchumba wake. Nimemaliza kutongoza. Sasa nipe jibu langu basi.
Nipe muda mimi nitakufikiria.
Utanifikiria?
Yeah.
Kwa jibu langu utanipa lakini.
Nitakupatia, hamna shida.
Sawa. Lakini unaonaje? Niko vizuri kwenye mavoko. Lakini mimi hapa, unajua mimi nina ugonjwa wa moyo na mshtuko wa damu hivi. Mimi na
Hamna shida, mimi nitakupa tu jibu baadaye.
jibu lako wewe ulifikirie mtu kama ana ugonjwa wa moyo nampa jibu gani?
Hamna shida, mimi nitakupatia tu.
Na jibu kama baya, mimi bora usinitumie.
Nitakupatia tu jibu.
Niandikie hapa namba yako basi. Unitumie hapa kwenye simu jibu langu. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Haya, andika namba yako hapa. Alafu utanitumia kwenye simu jibu langu. Alafu mimi nikimpenda mtu nampa hela wewe. Yaani nikikupenda tu nakupa hela, hujaniomba nakupa.
Haya.
Okay, sasa hapa ni save jina hili, jina lako nani?
Save mama wawili. Na watoto ndio.
Watoto wangapi?
Wawili.
Kumbe kilomita zimesogea kidogo. Namba simu wewe. Sasa watoto wawili. Sawa? Sasa mimi watoto hao mimi nitawalea. Na unajua mtoto wa mwenzako ni wako. Alafu ukipenda ua penda na boga lake.
Na boga lake.
Hasa wewe kama utanikubali mimi na mapengo yangu, na mimi nakukubali wewe na watoto wako, tunalea.
Basi haina shida.
Kwani shida iko wapi? Wewe hapo unanipa watoto, mimi pengo. Ajali ya bodaboda hii. Mabodaboda wanajinga kweli, wajinga mpumbavu kweli nawakumbuka. Yaani da. So,
Ulipata ajali ya bodaboda?
bodaboda huyo ndo kasababisha hapa.
Eh eh.
Sasa mbali na mama wawili, labda jina lako. Unajua inabidi niseme moja jina zuri, yani ambao hata simu ikiita kwanza kabla sijapokea ninaionyesha, watu wanaiona. Ni save nani?
Wewe hapo save na Mrs. Erick.
Mrs. Erick tena.
You don't know. You don't know why it's going on.
Wewe una Mrs. Erick na una watoto wawili.
Yes.
Nashukuru, asante.
Haya.
Asante sana dadangu.
Sawa.
Mungu akubariki.
Sawa.
Yaani mimi nilee watoto. Tena nimlee Erick. Kupotezeana muda.